Wewe mama, nimekwambia nilikuwa naona nyota mbili. Simama mama. Katika uzao wako na watoto wako wawili wana nyota kubwa na nzuri na ni kali. Wao watafanikiwa sana kuliko mwingine. Unaelewa vizuri? Na wewe Mungu alishakupa ishara ishara na kuna vitu ulivyonaona. Lakini Mungu ananiambia nyota mbili zitatoka nyumbani mwako. Nyota mbili zitatoka nyumbani mwako. Nyota moja itang'aa mkoani nje ya Dar es Salaam. Unanielewa? Nyota nyingine itang'aa hapa hapa tulipo sisi. Lakini watoto wako wawili, una watoto wangapi? Watoto watatu. Mungu atainua watoto wako wawili. Sina shida na wewe mtoto mwingine na sitaki kusema ni nani na nani, ila wewe kuna ishara Mungu alishakusemesha. Umesema watoto wako wamesoma na hawana kazi.
Ndiyo.
Watoto wako wamesoma na hawana kazi. Haya, nisikilize, nisikilize vizuri.
Ndiyo.
Mungu wa mbinguni ananionyesha nyota, anaonyesha nyota mbili zitang'aa, zile nyota zitang'aa.
Amina.
Sijui ni nini, sijui ni nini. Kuna wakati ushawahi sikia kuna kahali, sio maumivu, ila kuna hali kama tumbo sijui kuche au tumbo, kuna hali sijui nielezeje.
Ndiyo.
Ushawahi experience hiyo kitu? Ushaihisi?
Eh.
Kuna sio mara zote, sio mara zote.
Ndiyo.
Kuna wakati huo unaisikia, lakini kuna na
Eh. Na sababu nakuwa natamani niende hospitali kwa sababu na ugonjwa.
ukafikiri una ugonjwa, ukatamani kwenda hospitali, kwa sababu kuna kitu mimi nilikuwa naona hapo ni ishara, lakini hicho kitu kiko kama kifungo, kama kimefunga uzao.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Umeelewa vizuri? Siwezi kuielezea hiyo hali si ikoje, lakini kuna kitu unasikia huko kwenye tumbo, lakini ni humo, sio?
Ndiyo.
Humo, sio?
Ndiyo.
Unaweza kusikia hapa, ukasikia huku na huku, au ukasikia upande mmoja. Sasa kuna hali hiyo, lakini Mungu alikuwa anaitumia kama ishara ya kukuonyesha kwamba kuna kitu kwenye uzao wako ambacho shetani ameshikilia huo uzao. Lakini Mungu ananiambia hivi, hizo nyota zitang'aa na hao watoto watafanikiwa na maisha yao yatakuwa sio ya kawaida.
Amina. Amina.
Alafu baada ya pale watakuja kukusaidia haya mambo yote unayopitia wewe kwenye uchumi.
Amina.
Unanielewa vizuri? Kwa sababu sijui nini kwenye ulimwengu leo kuna wakati ninamsikia mtoto sijui, ila mimi namsikia sauti ya mtu mmoja anasema, mama subiri nikiwa vizuri nitakusaidia.
Amina.
Na kuna wakati hata akiwa na vishilingi 200 300 anajitahidi kujibana.
Amina. Amina.
Ni ukweli.
Ndiyo.
Anajitahidi kujibana. Mimi namuona mmoja anajitahidi kujibana kufanya japo hawezi.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu amkumbuke na akumbuke uzao wako katika jina la Yesu.
Amina.
Aukumbuke uzao wako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amina. Amina.
Yesu.